Katika mitihani hii itakayoanza kesho, tunavyo jumla ya shule 4727 zitakazokuwa na watahiniwa wa mtihani huu wa kidato cha nne. Tunavyo pia vituo vya kujitegemea 1006 ambavyo vitaendesha mtihani huu wa kidato cha nne na maarifa. Katika mtihani huu wa kidato cha nne, jumla ya watahiniwa 408,442 wamesajiliwa kufanya mtihani huu wa kidato cha nne. Na kati ya watahiniwa hao, watahiniwa wa shule wako 355,995, wakati watahiniwa wa kujitegemea wako 52,447. Tukiangalia watahiniwa hawa wa shule, yani 355,995 waliosajiliwa, wavulana ni 173,423, na hii ni asilimia 48.72, na wasichana wako 182,572 sawa na asilimia 51.28. Wapo pia watahiniwa wasioona miongoni mwa watahiniwa wa kujitegemea 7, ambapo wanawake ni 3 na wanaume wako 4. Mwaka jana wa 2015 kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 54,317. Lakini pia tutakuwa na mtihani wa maarifa, yani QT, na jumla ya watahiniwa 20,634 wamejisajili kufanya mtihani huu. Wanahabari, maandalizi yote ya mitihani hii yamekamilika. Hii ikiwa ni pamoja na kusambaza mitihani yote, vijitabu vya kujibia na vifaa vyote vinavyohusiana na mitihani hii katika kamati zetu za mitihani za mikoa na halmashauri na manispaa zote nchini. Baraza linapenda kutumia fursa hii kutokana na umuhimu wa mtihani huu kutoa wito kwa kamati zetu zote za uendeshaji mitihani hii za mikoa, halmashauri na manispaa nchini kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yako salama, tulivu na kuzuia mianya yeyote inayoweza kusababisha udanganyifu kutokea. Aidha, baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote kufanya kazi yao kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaaswa kujiepusha kabisa na vitendo vya udanganyifu, kwani baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na mianya hii au kusababisha uwepo wa udanganyifu katika mitihani hii. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kabisa kwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 4 ya masomo yao. Hivyo ni matarajio ya baraza la mitihani kuwa wanafunzi watazingatia kanuni za mitihani ili matokeo ya mitihani yao yatakapotolewa baadaye yaonyeshe halisi jinsi maarifa walionayo katika kiwango hicho cha elimu walichokuwa wakikisoma. Pia baraza linatoa wito kwa jamii kwa ujumla kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha kuwa mitihani hii ya kidato cha nne na maarifa inafanyika kwa utulivu na amani nchini kote. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika na mitihani anayeingia katika maeneo ya shule zetu katika kipindi chote mitihani hii itakapokuwa inafanyika. Tukifanya hivyo, tutawezesha watoto wetu kufanya mitihani hii kwa amani na utulivu. Kuna habari, baraza ya mitihani, pengine nipende kukariri kwamba tunawaasa wanafunzi, walimu na wananchi wote kwa ujumla kutojihusisha kabisa na vitendo vya udanganyifu katika mitihani hii. Baraza ya mitihani halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayejihusisha na udanganyifu Katika mitihani kwa mujibu wa kanuni za utumishi na sheria za nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kuwafutia matokeo yote watahiniwa watakaobainika kujihusisha na vitendo vya udanganyifu.